Dada samahani,
Bila samani.
tunaweza tukaongea jambo
Bila shaka.
tafadhali? Kwanza hongera, nikupe hongera kwanza kwa sababu nimekaa nimekuonaona mtaani siku ngapi hizi. Ni mgeni eh?
Sio sana.
Mimi naitwa Mwaka B, mtaa wote huu unanijua. Ukisikia Mwaka B ndo mimi hapa.
Okay.
Labda unaitwa nani mwenzangu?
Mi naitwa Zama.
Okay, Dazama, yaani jina zuri kama wewe ulivyo aisee.
Mm. Mm. Asante.
Mimi nimekuona kiukweli, kwanza nikupe pongezi. Unajua katika wastaarabu mtaa wetu umepata dada mstaarabu, una heshima zako.
Mm.
Hongera kwa hicho kwanza.
Asante sana.
Hongera kwa hicho. Mimi na sitokei mbali, nyumba ya kwanza, ya pili, kama ya tatu ukitoka mtaa huu hapa.
Ile ya nyeupe ile ya mwisho.
Yeye nyeupe paa na lina kutukutu kiasi.
Napajua pale. Ila sija kufika maeneo.
Ah, eh, okay.
Naisha tu huku. Nikiingia nimetoka, nikiingia nimetoka basi.
Eh, ya uzuri wake ile inaonekana ndo nyumba ndefu kuliko zote mtaani kwetu. Niko pale naishiishi pale kidogo. Bwana da nikasema nikikutana na wewe toka nimekuona ni jana umetoka dukani kwa mangi pale umetoka kununua kwa umeshika sijui mayai yale.
Mm.
Nikasema nikutana na wewe lazima niombe wasaa kidogo wa kuzungumza maneno mawili matatu. Najua saizi dunia imebadilika dada
Kweli sana. Sio kidogo.
yangu. Alafu hususan nyinyi wanawake mmekuwa na nguvu kubwa tofauti kabisa na mwanzo, yaani tofauti na wazee wetu wakubwa wetu waliopita huko, imekuwa tofauti kidogo. Saizi wanawake mmekuwa mna Vingereza kubwa kutuzidi sisi wanaume.
Opportunity. Hamna, kawaida tu, sio hivyo, sio kila kitu mwanamke anafanya au sio kila kitu mwanamke anaweza kufanya.
Mm,
Mfano kama ile ajali ya Kariakoo, si unaona wanawake sisi tumebaki tunalia, wanaume wanapambana kuokoa.
mm,
Kwa hiyo bado hatuwezi kuwa na ile haki, sijui vitu sawa, vitu sawa yani.
mm. Ah,
Tutabaki kuwa wanawake, mtabaki kuwa wanaume.
yaani tunakoelekea saizi sister yangu, kiukweli kabisa nyinyi mnakuwa mna nafasi kubwa, nyinyi mnasikilizwa, alafu licha ya kusikilizwa, nyinyi saizi mna kila kitu, umeona?
Mm.
Nyinyi saizi mna kila kitu, ukiangalia nchi mmeshika nyie.
Labda useme kwa nchi, sio kila kitu sana, ndio hivyo hivyo kawaida,
Eh, baadhi baadhi ya mambo makubwa nikiangalia mnafanya nyie, lakini kote huko moja mbili mtazunguka sana moja kwa moja. Kwanza mi nimependa unavaa kiheshima, tofauti kabisa na watoto wa 2000. Yaani bila shaka nikikuangalia tunaizungumzia tisini na ngapi, tisini na ngapi huko, si ndio? Tofauti na wa 2000.
wala hujakosea.
Umeona? Yaani ni mtu mzima mwenye akili zako timamu, unaonekana kabisa hata unavyoongea unaongea kwa fact, unaongea pointi. Sasa mimi nipo hapa mtaani, unaweza ukasikia sifa mbaya, labda ukasikia chochote kile kibaya kunihusu mimi, hivyo sio vya kweli, kiukweli kabisa. Mimi nakuhakikishia Zazama, mimi nikampata mtu mzima mwenye akili zake timamu, hususani kama wewe hapa, haki ya Mungu walai, nakwambia mimi nitatulia,
Mm?
haki ya Mungu nitatulia. Yaani nikimpata tu mtu mzima mwenye akili zake timamu anayejielewa kama wewe, mm, natulia.
Sijakupata.
Yaani unajua shida nini? Unajua watoto wa 2000 hawa saizi wana ujinga ujinga mwingi, alafu hawezi kukusaidia kwenye maisha.
Oh, yaani kwamba sijakuelewa vizuri, kama umeniweka kwenye mabano, kama ungenifafanulia nikakuelewa zaidi, maanake umeniambia vitu vingi, yaani kama umenivuruga.
Mm. Ya, nimekuchanganya kidogo.
Mm.
Da, nimesema
Sijakuelewa nikikupata sijui nini.
okay.
Sijakuelewa mama umesema sio tabia mbaya sijui nini. Hebu nieleweshe ngoma.
Yaani iko hivyo, unajua kwanza kuna watu wenye wivu mtaani, wanaweza wakaniona mimi na wewe hapa wakatuonea wivu, wakataka kuchonganisha sijui nini huko. Ah, hiyo nakwambia, ukisikia mtu yoyote anataka kutuchonganisha mimi na wewe usimsikilize. Sawa dada, mimi nimekwambia pale natokea kwenye nyumba ndefu kuliko zote mtaani. E, pale nipo nimetulia, lakini nikikupata kama wewe hivyo hapo, mimi haki ya Mungu pale nahama na kufuata wewe, natulia na wewe, yani inakuwa baraka na zama. Mimi natulia na wewe na kuhakikishia, na siwezi nikawa nahangaika na vitoto vya 2,000 sijui niwe na mpenzi wa 2,000 sijui,
Baraka nazama kwa maana gani?
yani namaanisha mimi na wewe tukiishi pamoja, mimi pale ndahama kabisa, ndahamia kwako.
Uishi na mimi pamoja, nyumba moja
E, chumba kabisa kimoja.
na mimi. Oe, hebu jiheshimu.
Zama. Sasa zama, mambo yamebadilika saa hizi. Mimi naweza nikaja kwako nikatulia kabisa na mambo yote yakawa yanaenda sawa, na nikakusikiliza wewe. Unajua nyewe wanawake saa hizi mnahitaji kusikilizwa. Kwa mimi nikikupata wewe hapo, haki ya Mungu natulia, nakuhakikishia natulia kabisa zama. Mimi ndabaki na wewe, ndakuwa nakusikiliza, hata nguo kidogo ndakuwa nakusaidia kufua kidogo, hususan unavaa vilinda sio za ndani.
Kwa hiyo unataka kazi za ndani?
Mimi nataka wewe na yani wewe hata ukinimiliki mimi
Ah,
itakuwa sawa tu,
uvivu wa kulima tu. Yaani wewe unafikiria kulelewa kabla ya kutafuta kazi za kufanya? Tafuta kazi ufanye, maisha yako hivyo.
sio kwamba kulelewa.
Unawaza kulelewa ha? Unakulelewa? Ahi, wewe uko sawa kweli?
Zama.
Yaani kunisimamisha hapa kote unaambia mimi na nyumba nyeupe sijui na nini, unakaa wapi na kuona unaenda na Hi,
Zama hapo umenukuu vibaya maneno yangu Zama.
nimeangukia pabaya.
Mimi sina nyumba nyeupe, naishi tu pale penye ile nyumba nyeupe.
Sawa, unaishi kwenye nyumba nyeupe.
Eh.
Mimi silei ving'asti au sijawahi kulea ving'asti, sijawahi kuishi na ving'asti. Nikufupishie tu, kwa sababu wewe umepita njia ndefu sana, yaani njia yako wewe ndefu sana, wala usizunguke. Silei ving'asti, siishi na ving'asti. Alafu mimi sio sugar mami,
Sasa Zama, labda hapo hapo labda tu nidakie, ngoja nikwambie kitu.
mi mwenyewe napambana. Mwanamke kama ulivyosema, wanawake sasa hivi wanapambana, kuna sehemu nyingi wao wana first priority. Mimi napambana, silei ving'asti.
Sasa Zama, labda nikwambie kitu, labda pengine unaweza kuwa ulimpata mwingine ambaye hajatulia, hana akili zake.
Kuna kingine nataka niondoke.
Mimi nakuhakikishia nikipata mimi natulia, naomba tu nielewe, mimi nitatulia.
Eh, huyu wewe posta kule kabebe zege, mi silei ving'asti.
Zama, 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 haki ya Mungu mimi nikilipata limama kama hili natulia, wallahi nasema.